Hiyo muhuri ya serikali inatakikana kukaa kwa ofisi ya Attorney General, ofisi ya Attorney General, na wakati inawekwa kwa maandishi yoyote kama contract, kama ile contract, Attorney General mwenyewe anatakikana kuwa huko. Kwa nini? Attorney General ndio sheria mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali. Anatakikana kuwa huko kwa sababu kitu ambao watu wa Kenya wanaweka muhuri yao, lazima Attorney General ahakikishe ya kwamba hiyo kitu imefanywa kulingana na katiba yetu. Barabara ya kama chini ya kilomita 1 ndani ya KPA, badala ya kugharimu 1.7 billion inagharimu 8.44 billion, a difference of more than 6 billion. 6 billion imeibiwa au ilikuwa ingeibiwa.
I think as a country, we need to get a little bit serious. We have about 815 days to go to the next presidential election. We must take a decision as a people of Kenya that the people we elect into office as the next president must be that one who respects the rule of law, who respects the Constitution of Kenya.
Kwa safari hii, hebu tukaeni chini tutafakari, kwa sababu si kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kile kizazi chetu kilichoko huku nyuma. Tukiangalia nyuma, bado tuna wajukuu, tuna watoto, na bado nao pia kuna kilio. Tuwasaidie kuchagua uongozi bora.